Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha Lesoni juma hili, nakaribisha katika mjadala huu wa lesoni, na tunapoanza somo la wiki hii, nakaribisha uweze kutambua tuko pamoja na nani ambao tutaweza kujadili katika lesoni ya wiki hii. Niko na walimu wenzangu upande wa kulia.
Joshua Oweri.
Boniface Kulwa.
Naam, karibu katika kipindi cha juma hili tunapoenda kuangalia somo la sita katika lesoni yetu. Kichwa cha somo kinasema nitasimama. Fungu letu la kariri natoka katika kitabu cha Zaburi ya 12 fungu la 5. Nitasoma. Kwa ajili ya kuonewa kwao wenye wanyonge, kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji, sasa nitasimama, asema Bwana. Nitamweka salama yeye wanayemfyonya. Naam, katika lesoni ya wiki hii, katika utangulizi wa somo hili, utakuja kugundua kwamba sio zama zetu tu ambao tunapitia changamoto na shida. Naam, tangia zama za zamani watu walikuwa wanapitia changamoto mbalimbali na shida mbalimbali. Dhuluma zilikuwepo, uovu ulikuwepo, lakini pia hata ukandamizaji ulikuwepo. Tunapoangalia somo la wiki hii, tunaweza tukapata picha ndogo tu ya mtunga Zaburi na hali ya dhuluma iliyokuwa inaendelea. Katika kutazama swala la dhuluma na uonevu na ukandamizaji, utakuja kugundua kwamba mara nyingi huenda hata tukajiuliza maswali kwamba je, Mungu yuko wapi pale ambapo tunaona ukandamizaji unaendelea? Kwa nini waovu wanazidi kuwepo katika ulimwengu huu wa leo? Lakini utagundua katika kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 na mstari wa 19, mstari wa 9 hadi wa 15 kwamba Mungu hafurahii kuwepo kwa waovu, lakini anawapa nafasi ya kutubu na kubadili njia zao ili waweze kupata nafasi ya kurithi uzima wa milele. Naam, najua walimu wenzangu wana mambo mengi ya kuchangia katika utangulizi wa somo hii. Nakaribisha.
Asante sana ndugu mwenyekiti kwa utangulizi huo. Tunaona sasa Mungu katika kichwa cha somo anasema yeye atasimama kwa wale wanaodhulumiwa, kwa wale wanyonge, wale ambao yani wao ni kazi yao ni kuonewa tu, lakini Mungu anasema atasimama sasa badala ya hao watu. Kwa maana hiyo basi, kumbe tunaona kwamba katika zama zetu pia, pamoja na kwamba dhuluma hizi zipo, kumbe zilikuwepo tangu mwanzo kule, dhuluma hizi zilikuwa zikiendelea. Sasa Mungu anaona kwamba kwa watenda haki ambao wanapaswa kupata haki wanavyonyanyaswa, sasa yeye inabidi asimame badala yao, na mwisho hawa wanaowanyanyasa mwisho wao utakuwa kama makapi, kwa sababu walikuwa wakifanya hivyo wakifikiri kwamba Mungu hawaoni, kumbe Mungu anawaona. Kwa hiyo Mungu anatuonya pia kwamba sisi pia tusiwatendee wengine mabaya, maana misho yetu itakuwa ni mbaya kama hao waliokuwa wamewafanyia wenzao vibaya.
Amina. Karibu Mwalimu Boniface.
Asante sana. Nadhani leo tuko ni somo zuri sana kujifunza, hasa wakati tunapopitia changamoto, tumaini letu liwe katika kile kitu ambacho Mungu anaahidi kwamba nitasimama. Wakati fulani unaweza ukafikiri kama hii kauli inamtaja mwanadamu kama mimi nitasimama, lakini inamtaja Mungu mwenyewe kama anayesimama kwa ajili ya wanaoonewa mwisho wa wakati. Na hii inaleta tumaini kwa namna gani? Kwamba Mungu anaposimama analeta wokovu kwa wanaoonewa, ndicho kinachoonekana, lakini pia analeta hukumu kwa wale ambao wanatenda maovu, na hivyo anaiangamiza dunia, anaangamiza uovu uliomo katika dunia na kuwafanya watu waliodharauliwa waheshimike tena, warisi makao ya milele. Kwa hiyo watunga zaburi wanatuleta kabisa katika miisho ya uovu, wakati ambapo Mungu ataisimamisha haki na Mungu atasimama kama mtawala pekee katika ulimwengu.
Amina, barikiwa sana. Katika utangulizi huu tumepata kujua kwamba Bwana atasimama pale ambapo uovu unakuwepo katika ulimwengu huu wa leo. Bwana atasimama pale ambapo wanyonge wanadhulumiwa, wahitaji wanaonewa na kunyimwa haki zao. Lakini tunapata kuelewa kwamba kama Mungu atasimama, tutakuja kugundua kwamba Mungu pekee ndio aliyeweka kiti chake cha enzi katika hukumu za kweli na za haki. Na anaposema atasimama, inamaanisha kwamba atasimama kuhukumu uovu, lakini pia wale wenye haki watapata nafasi ya kurithi uzima wa milele. Naam, hiyo ilikuwa utangulizi katika somo hili la nitasimama. Naam, tutaingia katika siku ya Jumapili kwa haraka ili tupate kuelewa somo hili lilikuwa linazungumza nini. Kichwa cha somo siku ya Jumapili inasema mpiganaji mwenye fahari. Natambua walimu wenzangu tumeweza kupitia somo hili kwa undani na tuna mambo mengi ya kuweza kuzungumzia. Naam, niwakaribishe.
Asante sana. Hapa tunamuona Daudi akiwa anapitia changamoto nyingi.
Ndio.
Lakini pamoja na kwamba katika vita hivyo alikuwa akipambana na aliyekuwa amemtanguliza katika mambo yake yote ni Mungu. Kwa hiyo Daudi anapokuwa anashinda yale majaribu au vita vile, anamtukuza Mungu, anachukua nafasi ya kumsifu Mungu kwa njia ya nyimbo na kumtukuza Mungu na kusema Mungu ndiye aliyemtendea hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi pia tunapokuwa tunapitia changamoto nyingi, tunapigana na mambo mengi ambayo yanatufanya yani saa zingine zinatufanya tunakata tamaa, lakini kumbe yupo mpiganaji ambaye tunapaswa kumtegemea, ambaye ndiye Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa tunamtanguliza katika vita hivi, yeye atasimama kama mshindi na kama jemedari mkuu. Na ndio maana Daudi anamsifu Mungu baada ya kushinda vile vita ambavyo alikuwa akipambana navyo. Kwa hiyo tunaona anamrudishia Mungu sifa na shukrani nyingi sana kwamba Mungu ndiye mpiganaji mwenye fahari. Kwa hiyo na sisi pia tunapaswa kumtegemea Mungu pamoja na changamoto tunazozipitia, dhahama tunazozipitia, mambo mengi ambayo yanatukatisha tamaa, tunapaswa kumtanguliza Mungu na kumfanya kuwa mpiganaji badala yetu sisi.
Amina, barikiwa sana.
Asante. Amen.
Karibu Mwalimu Boniface.
Asante. Mpiganaji mwenye fahari, kwamba Zaburi hizi za sifa zinaeleza ukuu wa Mungu ulivyo wa ajabu na namna ambavyo hauwezi kulinganishwa na vile ambavyo wanadamu wapo. Bwana alipiga radi mbinguni, yeye aliye juu akaitoa sauti yake, mvua ya mawe na makaa ya moto, akaipiga mishale yake akawatawanya. Yaani unaona ni sifa ambazo ni kubwa mno, na mpiganaji mwenye fahari anayezungumzwa hapa ni Mungu mwenyewe, uwezo wake wa ajabu usioweza kulinganishwa. Na kwa nini anaeleza hivi? Ni ili kwamba hata katika nyakati za changamoto tuamini ya kwamba uwezo wa Mungu unatosheleza kuliko ugumu wa shida tunazozipitia sisi. Yaani mwandishi anasema azimio thabiti na ukubwa wa hatua ya Mungu vinapaswa kutowesha wasiwasi wowote juu ya utunzaji mkuu na huruma za Mungu kwa wanaoteseka au juu ya uwezo wake wa kushinda uovu. Tunahitaji tu kumngojea afanye hivyo. Yaani Mungu anao uwezo wote kabisa kukomesha uovu na kuleta furaha na amani katika maisha ya wanadamu. Tunachohitaji ni kusubiri wakati ambao Mungu ameuandaa kwa ajili ya kuleta haki katika ulimwengu. Kwa mateso yote tunayopitia si makubwa kwa Mungu kiasi kwamba ashindwe kuyaondoa. Tunapaswa tu kumngojea Bwana tukijua kwamba upo wakati ambao aliuandaa. Siku ya Jumapili pia kuna kitu amekiongelea pale, wakati wetu sisi sio wakati wa Mungu. Upo wakati ambao Mungu ameuweka kwa ajili ya kuleta haki katika ulimwengu.
Amina, barikiwa sana. Ukisoma Zaburi ya 18 fungu la 6 na fungu la 7 inasema, katika shida yangu nalimuita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu, akaisikia sauti yangu hekaluni mwake. Kilio changu kikaingia masikioni mwake. Ndipo nchi ilitikisika na kutetemeka, misingi ya milima ikasukasuka, ikatikisika kwa sababu alikuwa na ghadhabu. Naam, tunaposoma kwamba mpiganaji mwenye fahari, kitu ambacho tunaweza tukakipata cha ziada ni kwamba Mungu hakawii, ni kwamba hukumu zake ikifika wakati wake wa kutenda, atatenda kwa wakati wake. Naam, lakini kitu cha zaidi cha kujifunza ni kwamba Mungu kama mpiganaji mwenye fahari anataka tumsifu pale ambapo anatupigania, pale ambapo anatutetea. Naam, tunajifunza Daudi kwamba ni mmoja wa wafalme ambao alipigana vita vingi. Lakini katika kupigana kwake, ukisoma Zaburi ile ile ya 18 fungu la 43 inasema, umeniokoa na mashindano ya watu, umenifanya niwe kichwa wa mataifa, watu nisiowajua. Kwa kusikia tu habari zangu mara wakanitii, wageni walionijia wakinyenyekea. Anagundua kwamba pamoja na kwamba anashinda vita vingi, mpiganaji mkuu wake ni Mungu. Pale ambapo Mungu anatenda, hapendi mwanadamu ajiingize katika sehemu yake. Ni lazima tugundue na tujifunze kwamba katika kupigana kwetu ni Mungu ambaye ndiye anayetupigania na ndiye anayetushindia. Naam, walimu wenzangu, napenda kuwashukuru katika kushiriki katika mjadala huu, lakini pia mtazamaji na kushukuru kwa kuwa umetufuatilia katika somo hili la Jumapili. Karibu somo la Jumatatu, na tunapohitimisha somo hili, ndugu mtazamaji, asante kwa kushiriki katika somo hili. Naam, kuna namba zinapita katika kiambaza chako hapo. Kama utakuwa na swali yoyote unaweza kuuliza, unaweza kutumia hizo namba kutupata na kuweza kutuma swali lako na tutaweza kusaidia katika kujadili na kupatia majibu. Naam, pia kama utatamani unaweza ukasubscribe, lakini pia hata ukashare link hii ili watu tuweze kujifunza neno hili kwa pamoja. Naam, tumefikia mwisho wa somo hili na nawakaribisha katika somo la Jumatatu. Tunapoendelea kuhitimisha somo hili, nimkaribisha Mwalimu Oweri kwa ajili ya ombi.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, umekuwa pamoja nasi katika somo la Jumapili na hasa utangulizi pia. Tumeona mkono wako ukituongoza Tunaomba tena siku nyingine tutakaporudi, Roho wako Mtakatifu awe mwalimu katikati yetu, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amina.